Atakayeanzisha mwenendo mwema katika Uislamu, basi huyu atakuja kupata thawabu za mwenendo huo, na kwa kila atakayeufuatisha mwenendo huo, maana yake na mwenye kuanzisha mwenendo mbaya. Ya masala ya kusema zidumu fikra za nani sijui, si mnasikia zile? Sasa fikra zako zitadumishwa katika lipi? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tumeelewana? Hadithi sahihi ameipokea Imam Muslim, ukisoma katika kitabu Ahkamu Tamani al-Maut cha Muhammad Abdul Wahhab, anahitaji hadithi hii kule kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yuqtalu ibnu adama dhulman illa kanat ala ibni adama al-awwali kiflun min damiha fa innahu huwa al-awwalu man sanna al-qatla. Hadithi sahihi. Sawa sawa. Anasema hatouliwa mwanadamu, hatouliwa kwa dhulma hivi sasa. Mwanadamu yote anayeuliwa kwa kudhulumiwa hivi sasa, lazima yule mwanadamu wa mwanzo kuua atapata sehemu ya dhambi ya huyu wanaouliwa hivi sasa. Kwa nini? Kwa sababu yule ndio wa mwanzo, huwa awalu man sanna al-qatl, kwa sababu yeye ndio wa mwanzo kuanzisha sunna ya kuuana kwa dhulma. Si mmenielewa? Kwa hiyo tizama unaanzisha nini na baada hapo kinaendeaje. Namaliza darasa hii kwa sababu leo na ndugu yangu, kipenzi changu, rafiki yangu, na uzuri zaidi huyu mtu wa kwetu Kisiju, Sheikh Ali Muhammad Mbwera, sitokubali aondoke hapa bila kukalia kiti hichi akasema japo dakika 5 na nyie. Tuseme ni inshallah au tumechoka. Nimalize jambo hili ili nimpishe yeye, ni kwa kusema tu maisha yako namna hizi au uhai wetu uko namna hizi. Kuna uhai huu tunauona unaitwa uhai hakikiu, na kuna uhai maanawi. Kuna uhai nini? Uhai hisia, uhai na uhai maanawia. Uhai tuliokuwa nao ni wa hawasi, uhai huu mfupi huu lakini cha hatari uhai huu unatengeneza uhai mrefu wa kimaana. Yaani kila unachokifanya hapa sasa hivi hakitokoma kwa mujibu wa kufa kwako. Kikiwa chema kitaendelea, kikiwa kibaya kita. Kwa hiyo umri unakuwa ni mrefu sana. Sasa tizama.